Kama kawaida katika uwanja wa Chamazi, wenyewe matajiri wa Chamazi leo wamefanikiwa kuondoka na alama tatu baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Big Stars. Hapana shaka machungu ya mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison kupoteza yanawafanya sasa wanarejea katika hali yao ya kawaida baada ya ushindi ambao wamepata dhidi ya Singida Big Stars. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Nixon Bon, niko na msemaji wa Azam FC Thabiti Zakaria Zaka Zakazi. Kaka, heshima yako.
Asante sana.
Hongereni kwa matokeo, hongereni kwa mchezo kiujumla.
Ya, mchezo ulikuwa mzuri sana. Nadhani walioangalia wamefaidi na huu ni mchezo bora katika raundi hii ya sita. Katika mechi zote ambazo zimechezwa raundi ya sita, huu ndio mchezo bora
Pamoja na michezo yote iliyochezwa.
Zote. Hamna mchezo bora kama huu. Kwanza timu zilizokutana zina kaliba kubwa, wachezaji wazuri. Kulikuwa mechi nzuri sana.
Mmekutana na wale wachezaji ambao mbele ya kamera za Ayoma ulizungumza mwenyewe kwamba tutawachukua. Vipi sasa ushindani mliokuwa mnauona kwa wakicheza na timu nyingine na hapa ambao mmekutana nao ninyi wenyewe?
Ya, kwanza nadhani baada ya mchezo huu hata wenyewe watatamani kubaki hapa. Unajua wanaweza kuwa walikuwa wanasikia tu Azam, wanasikia tu Azam, walikuwa wanasikia hivyo nzuri, lakini wanasikia kutoka mbali. Wamekuja wameenjoy. Unaona walikuwa wanajilaza kwenye uwanja, wana raha yani.
Wanalala.
Wana raha, wanaanguka, wana raha yani, unajua. Wakianguka wanamulikwa na mabango ya matangazo leo umeme pa, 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 wanajisikia raha. Kwa hiyo nadhani kazi ni rahisi tu, simu moja tu. Tayari nchi imeshakwisha. Unajua kuna vitu vingine vinajiuza vyenyewe. Kwa hiyo kufikia hapa hali itakuwa tayari.
Kwa namna unavyozungumza ni kama masihara hivi, na kila mtu anaweza kuzungumza labda ni utani wa Thabiti Zakaria kupeleka kwa wapinzani, lakini unaonekana nia iko pale pale kwenda kuwasajili kweli wachezaji wale wa Singida Big Stars. Nguvu hii imetoka juu au ni maoni yako kama msemaji?
Hapana, watu unajua mpira ni kama unasema, ni kama vitu vingine, yani kuna vitu vinatakiwa vikae pamoja. Yani wale ni wachezaji wanaostahili kucheza timu kama Azam FC, sio Singida Big Stars, kwa sababu ile quality inatakiwa icheze mashindano ya Afrika. Singida hawachezi, hawapo. Sasa watafanyaje? Kwao ni huku tu, yani hamna namna nyingine yoyote. Kwao ni huku. Yani ile chemistry inakubali yenyewe. Kwa hiyo ni swala la muda tu, lakini kimsingi ni wachezaji wazuri sana, tunawapongeza Singida. Wachezaji wazuri sana. Timu nyingi zimekuwa zikitoa wachezaji kutoka Brazil, kutoka wapi, lakini hakuna aliyefikia quality hii walionayo wao. Kwa hiyo jambo zuri sana na wametupa game nzuri sana. Basi mchezo umekwisha, tunaangalia michezo mingine. Unajua baada ya hapa tunakwenda Libya, tunakwenda kwenye mchezo wa kimataifa sasa, na natumaini watatuangalia wachezaji wetu wa Singida United, Singida Big Stars watatuangalia.
Wachezaji wenu, mshaita wachezaji wetu.
Wachezaji wetu wa Singida Big Stars watatuangalia kwa ajili ya kuangalia timu yao, wataangalia timu yao.
Timu wanayoipenda.
Timu wanayoipenda, timu wanayokubali, timu ambayo wanastahili kuwa.
Na baada hapa nafikiri kama ambavyo umezungumza ni kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Mashabiki wa Azam wanatamani kufahamu kwa sababu hawakuiona timu yao kwenye raundi ya awali, kwa sababu hamkuwepo huko kwenye timu zilizoanzia kwenye raundi hiyo ya awali. Mipango iko vipi sasa kuhakikisha kwamba kwenye raundi hii ya kwanza mambo yanakwenda kuwa mazuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Ya, tutaondoka hapa tarehe 6. Ndio ndege imepatikana tarehe hiyo. Of course tarehe 7 tutafika tarehe 6 hiyo, tarehe 7 tutapumzika kidogo, tarehe 8 game. Tuna matumaini kwamba tuitumie mechi hii kupunguza mzigo kwenye mechi ya marudiano, kwa sababu tunataka tuende mbali kidogo, tufike angalau hatua ya makundi, na kama tutafanikiwa kupita hatua hii, tusubiri tutakutana na nane watakaoshuka kutoka ligi ya mabingwa, tupambane nao na wenyewe, na kwa sababu tutaanzia ugenini na sisi tena katika raundi hii. Kwa hiyo acha tuone itakavyokuwa, lakini kimsingi ni kwamba tumejiandaa vizuri, tuna quality hiyo. Acha tuone tutaamkaje siku ya mechi, kwa sababu mpira nao una vitu vyake. Siku nyingine unaweza mkamka vibaya ikawa sio nzuri.
Moja ya nukuu ama maneno kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, anasema timu zenye malengo ya kufika walau hatua ya makundi ni timu ambazo bado yani ni mchekea kwenye hatua ya makundi, kwa sababu wao washavuka huko, mawazo yao ni nusu fainali na fainali. Kwa ninyi kama ulivyozungumza, malengo yenu ya kwanza ni kufika hatua ya makundi. Vipi, unapingana na kauli hii ama bado ni pale pale kwamba timu yenu ni changa na ndio maana mnahitaji kufika tu hatua ya makundi tofauti na wao?
Sasa yeye zaidi ya hapo ana kitu gani kikubwa mbele yake? Yaani kuwaza nusu fainali sio kwamba ina tofauti na mtu anayewaza makundi. Yaani hakuna kikubwa ambacho kaisha kiachieve baada ya makundi. Alichofikia ni makundi tu. Kwa hiyo nicho hicho tu, ni namna ya kusema tu. Mimi nimesema tunawaza tuende makundi, yeye anawaza nusu fainali, lakini mwisho wa siku wote hatuendi. Yaani wote hatuendi nusu fainali. Yeye atawaza nusu fainali hatofika, atakuwa anawaza, mwisho anawaza tu. Kilichopo size yake ni robo fainali, nani robo fainali, hatua ya makundi ndio size yake. Kwa hiyo vitu vingine vya kuzungumza hivyo ni anyway, acha aseme.
Anaota, unajua kuzungumzia ndoto sio kitu kibaya. Mtu anaweza kuzungumzia ndoto. Alisema kuna mchezaji alisajiliwa Real Madrid, akasema nina ndoto ya kushinda, alisema na ndoto ya kushinda nadhani ligi ya kushinda, no, kushinda kama kombe la dunia kama Ronaldo, kitu kama hivyo. Akaambia mbona Ronaldo hajaishinda kombe la dunia? Akasema ndoto. Yaani kama yeye, kwa sababu hata yeye hajai kushinda. Kwa mimi ni kama yeye, nawaza hivyo kama yeye. Kwa hiyo yeye anaweza kana ndoto lakini mwisho wa siku isiwe. Kama anawaza nusu finali jambo zuri, sisi wacha tufika hatua makundi. Ndio kwa sasa saizi yetu. Kila mtu ana namna yake, hatushindani kwenye hilo. Hatushindani kwenye hilo. Wao wanajenga ukuta, sisi tunafika kuweka majukwaa sasa hivi. Sio wanajenga ukuta Bunju. Sisi tunaweza kuweka majukwaa. Sio vitu tofauti.
Toka kwenye mawazo
Yaani hapa tunavyozungumza sasa hizi, viti viko bandarini, kuweka viti uwanja mzima. Kuweka viti uwanja mzima. Wao wanajenga ukuta sasa hizi. Kwa hiyo sisi tuweka jenga ukuta 2010. Sio maana mambo tofauti. Kwa hiyo maisha yako hivyo tu, hatushindani sana kwenye hilo.
Bwana, shukrani na kila la heri.
Asante sana.